Alisajiliwa kwa pauni zaidi ya milioni 35 kutoka AS Roma ya Italia na ameonyesha kuwa ni moto wa kuotea mbali katika ligi kuu nchini Uingereza. Namzungumzia mshambuliaji wa timu ya taifa ya Misri na pia klabu ya Liverpool nchini Uingereza, Mo Salah, miongoni mwa wafungaji bora wa ligi kuu nchini Uingereza msimu ambao amefanya mwaka 2017 kuwa wa kupendeza ajabu. Karibu kwenye mpango mzima wa Zilizala Viwanjani leo ikiwa ni tarehe 29 siku ya Ijumaa mwezi Disemba mwaka 2017, ni makala ya mwisho mwaka 2017, zaidi ya makala 300 katika Zilizala Viwanjani. Tunasema shukrani sana kwa wewe shabiki ambaye umefanya kuwa makala nambari 1 ya spoti kanda Afrika Mashariki. Siko peke yangu bali ninaye mwenzangu Hassan Mwana wa Ali ili kukutakia heri na unapoelekea mwaka 2018. Hassan, mwaka 2017 katika michezo na katika Zilizala Viwanjani, bila shaka umekuwa mwaka bora kwetu na pia kwa mashabiki.
Umekuwa mwaka bora na nimeshangaa umezungumzia makala ya ngapi mwaka huu? 300 na Zilizala.
Ni mia
Na nakuona wakati umejiunga na KTN mpaka leo ndevu naona ndevu zifanya kuongezeka, lakini kikubwa Abula, nafikiri ulikuwa mwaka wa heri, mwaka wa ufanisi.
ilikuwa tofauti. Na
Ligi yetu imekuwa na sukuma sukuma za hapa na pale, unakumbuka leseni za vilabu ikachezwa ikamalizika, mdhamini ule SuperSport wakajiondoa ikachezwa hivyo hivyo ikamalizika, lakini kikubwa zaidi inamalizika kwa CECAFA, tukatoa taji la CECAFA na George Weah kuthibitishwa kuwa rais.
shaka na
Kwa hiyo panda shuka zimekuwepo. Unakumbuka mashindano ya riadha wasiozidi miaka 18 tukaweka rekodi ya watazamaji wengi zaidi.
18
Kwa hiyo tuna mawili matatu ya kujivunia.
na bila shaka karibu, lakini kwanza kabla hatujaenda mbali tupate kimbwanga cha siku.
Ni wachezaji mbalimbali wa soka barani Ulaya ambao wanalinganishwa na vibonzo vile ama makatuni. Hassan, unaweza izungumziaje wachezaji jinsi walivyo na katuni
Kachora nani lakini kachora hizi katuni si za hapa Standard eh?
hizi? Nini? Asiza hapa.
Maana kama ni za hapa Mbappe atatushtaki. Lakini wajaribu kuonesha jinsi walivyo, na ndio utamu wa michezo ule na ubunifu wa hali ya juu.
Hawezi kubali. Naam.
Picha zile zinajaribu kufanana na mchezaji haswa anapokuwa ama amefunga bao au amepoteza nafasi ya wazi.
Ishara yote ile pengine anaonesha pengine ameghadhabika, amekosa nafasi.
Ama amefurahi nini na mambo kama hayo.
Na mtazamaji pia unaweza jumuika nasi kwenye Zilizala Viwanjani. Tuambie tu mwaka wako 2017 umekuwaje? Jambo gani ambalo lilikufurahisha ama pengine halikukufurahisha katika spoti mwaka 2017? Jumuika nasi kwenye mitandao ya kijamii katika Twitter @AbulaAhmed, @HassanJuma, pia @AliKauleni, alama ya reli Zilizala Viwanjani. Usisahau pia unaweza tuma arafa bila malipo kwa nambari 22155. Tuanze moja kwa moja na taarifa yetu ya kwanza ni kwamba timu nne zinawania nafasi ya fainali katika makala ya mwaka huu ya mashindano ya Koth Biro yanayoendelea katika uwanja wa Ziwani eneo la Pumwani hapa Nairobi. Katika nusu fainali ya kwanza ambayo imeanza takriban dakika 45 zilizopita, South B FC wanapambana na Beirut, kisha nusu fainali ya kesho itakuwa kati ya FIFA Best na Team GAA kutoka Huruma. Fainali itachezwa tarehe 7 mwezi Januari mwaka 2018.
Vile tumefunga hiyo bao ya kwanza tukapata morale na ndio imefanya tushinde.
The last time we played this tournament, we came out from the group stage. So now we're in the semis. That's a big plus, and it's a very big motivation for us and for our fans back at home.
At least to train kiasi kiasi tu, afu tukuje tucheze semi. Target yetu ni kuchukua.
Ilikuwa ni picha za mechi ya jana. Mechi ya leo bado inaendelea na tutakujuza katika taarifa zetu zinazofuata za saa 1 na pia saa 3 za michezo ili kukujuliza ama kukujuza mechi zimeenda vipi nusu fainali ya kwanza. Kumbuka nusu fainali ya pili itakuwa kesho na tutajua ifikapo kesho timu mbili ambazo zitakuwa zimefuzu fainali ya dimba la Koth Biro mwaka 2017. Tuangalie nusu fainali ni zipi. Kama nilivyokujulisha hapo awali ni kwamba leo kuna nusu fainali na pia kesho ili kuweza kutafuta nafasi ya kutinga fainali ya dimba la Koth Biro. Ni michezo ambao huleta pamoja vijana ambao wanashiriki soka ya kulipwa na pia wale ambao ndio wanachipuka kutoka maeneo mbalimbali hasa mashinani ili kukuza talanta. Mechi ya leo kama nilivyokuambia ni South B dhidi ya Beirut ambao inaendelea hivi sasa, na mechi inavyoendelea ni kwamba Beirut wanaongoza mabao 2-1. South B kumbuka wameonyesha kuwa ni moto, maanake hawajafungwa mechi yote tangu michuano ya makundi walipozoa alama 9 kuingia awamu ya 16 bora na pia robo fainali hadi nusu fainali. Kwa hiyo endapo atafungwa basi itakuwa mechi yao ya kwanza kushindwa. Alafu mechi ya pili nusu fainali itakuwa ni FIFA Best dhidi ya GAA kutoka maeneo ya Huruma, mechi ambayo itachezwa kesho mida ya saa 9. Na ni mashindano hasa ambayo huleta watu pamoja na pia husaidia na pia huwapa nafasi yale mashirika ili kuweza kutoa misaada ya ufadhili. Lakini kama tulivyosikia ni kwamba mashirika hasa yale yanayolinganishwa pengine ama yanahusishwa na betting huenda akajiondoa kuhusiana na sheria ambayo inapitishwa. Ni jambo ambalo pengine litadororesha viwango vya michezo nchini Kenya.
Litadororesha. Na umetaja timu ya Jeff Kinyanjui ipo chini sasa hivi South B. Kwa hakika ukiangalia Bula na soko kama lile, umeona watazamaji waliofika kuangalia yale mashindano na kila ukifika mwisho wa mwaka, na najua kama ni Pwani kuna mashindano yatakuwa yanafanyika, kama ni Nairobi, kama ni Kisumu, Kakamega, na Nairobi haswa watu wanajua Koth Biro kila mwaka. Na nakumbuka mwaka juzi walijitokeza hata SuperSport walikuwepo, GoTV umetaja wadhamini kama hawa. Asilimia 30 35 ni kubwa sana kwa shirika lolote lile kutozwa. Ni kama hata ukiangalia mshahara ukipigwa lile shoka la kutozwa ushuru, ile asilimia unayotozwa Bula ni shimo, ni shimo.
Ni ghadhabu.
Na ukiangalia wadhamini kama hawa wanajaribu sana kukuza michezo. Sasa nilifikiri kwamba serikali ingeshirikiana nalo. Na unajua Ni wabunge wanakaa wanapitisha bungeni haya maswala kwa ushirikiano na Wizara ya Michezo na serikali kwa ujumla. Ni mambo wanaweza wakakaa wakazungumza. 35 ni asilimia kubwa, wana kila sababu, na haswa mdhamini wa haya mashindano hajaanza leo.
Naam.
Unakumbuka mwaka ulipoanza mapema, alipoanza ilikuwa asilimia 50, ikaja hiyo 35, walitaka ishuke kama labda 15, imesalia pale pale, na kama ataondoka mashirika mengi yataumia sana kimichezo nchini.
Alianza kitambo tangu 35. Na kwa viongozi hasa serikalini ni jambo ambalo si zuri kwao, manake wananchi ndio wamewachagua kwenda pale na wananchi ndio wataumia mwisho wa siku, manake vipaji kutoka mashinani havitatambulika kama si ufadhili kutoka kwa watu kama hawa.
Na nakumbuka wakati walikuwa wanatishia kuondoka mara ya kwanza, kauli ilitolewa na nafikiri waziri wa michezo Daktari Wario, nakumbuka vizuri sana, pamoja na kiongozi wa wengi Mheshimiwa Duale, ni kama walitoa kejeli wao wakisema nendeni, tutapata wadhamini wengine wa kutudhamini michezo. Tukawa tunauliza sisi waandishi wa habari za michezo, tutajieni ni wangapi?
Naam.
Na mfano mzuri, nakumbuka timu ya volleyball ya taifa ilikuwa imekosa mdhamini kusafiri kwenda kuwakilisha Kenya. Kwa hiyo nafikiri litakuwa pigo sana, na unaangalia timu kama Gor Mahia, timu kama AFC Leopards zitakuwa zinatuwakilisha mwakani, klabu bingwa barani. Ushapata?
Naam.
Na hata shirikisho la soka lenyewe FKF na ligi KPL kwa ujumla. Silele mama.
Silele mama, itakuwa ni kazi ngumu bila shaka. Na tukisonga mbele ni kwamba shamra shamra za kumpokea rais mpya wa taifa la Liberia zinaendelea nchini humo baada ya kukamilika kwa shughuli ya uchaguzi ambayo ilikuwa mapema wiki hii. Kulingana na tume ya uchaguzi nchini Liberia, George Taulon Mane Oppong Osman Weah alichukua ushindi wa asilimia 61.5 akimshinda mpinzani wake wa pekee aliyekuwa naibu rais Joseph Boakai. Weah aliye na umri wa miaka 51 ndiye Mwafrika pekee aliyeshinda tuzo ya mchezaji bora wa kandanda duniani almaarufu Ballon d'Or mwaka 1995.
Marshall by CDC. Created by these two little boys, these two little children. Created by these two little.
Twende ughaibuni hivi sasa ni kwamba Kevin Anderson aliandikisha ushindi katika mechi yake ya kwanza ya makala ya 10 ya mashindano ya tenisi ya Mubadala hapo jana. Anderson alimbwaga Pablo Carreno Busta wa Uhispania katika seti mbili za 6-3 na 7-6 kwenye mashindano hayo ya majaribio. Katika mechi nyingine, Roberto Bautista Agut alimshinda Andrei Rublev wa Urusi seti mbili za 7-5 na 6-2. Rais wa shirikisho la soka duniani Gianni Infantino amesema kuwa hatua ya kuongeza idadi ya timu zitakazoshiriki kombe la dunia hadi 48 itaboresha viwango vya soka ulimwenguni. Infantino amedokeza kuwa hatua hiyo itakayoanza kutumika mwaka 2026 itazipa fursa nchi changa kushiriki dimba hilo.
We have decided to increase the number of teams for the World Cup as of 2026 from 32 to 48. And we actually launched this discussion at the end of last year, including in this forum here in Dubai, with a plea by Samuel Eto'o, I can remember that at the award ceremony, to increase the number of teams in order to give a chance to everyone to participate. So why did we increase the number of teams in the World Cup? Well, because there is no bigger boost for football development than the participation in a big competition. So we have some ideas and some plans about moving the Club World Cup to a different stage, to another stage, to a world stage, because FIFA, what its ambition and its task is, is to organize world-class competitions for the benefit of football all over the world. So I think that a new Club World Cup will also be set up in order to as well help development of football all around the world.
So dakta, kwa maneno hayo yanatupa moyo kuona kuwa pengine Ali Hassan siku moja pia Kenya itashiriki kombe la dunia ama ndotoni.
Upo uwezekano, lakini Hasani, kuna mwenzangu Abuda unapoulizia Kenya labda kushiriki 2026 wakati labda vitukuu vyetu, wajua kuna kitu anakwepa pale, siku zote amekuwa akikwepa huyo Infantino. Abula yeye anamtaja Eto'o kwamba alitaka ziongezwe. Eto'o alitaka nchi za kutoka bara la Afrika idadi ziongezwe, lakini haya anaposema kuongeza 48, ajabu ni kwamba bara Europa bado linaongezewa tena timu zaidi.
Afrika zipate nafasi itakuwa zaidi.
Kwa hiyo mwisho wa siku ukiangalia unakuta hatujafaidi vile.
Kwa hiyo Ni kitu gani ambacho walitumia ili kuhakikisha kuwa bara Europa ni timu 14 zinashiriki kombe la dunia na zikiongeza itakuwa ni zaidi maradufu kuliko hata mabara mengine?
Yeah. Zaidi. Kama ni huku labda tuongezwa tatu, tuseme Asia ongezwe yao moja, Marekani Kusini ongezwe yao moja, lakini sisi tunajiuliza tuseme Marekani, Amerika Kusini kule kina Brazil, Argentina, kisha uje hapa Afrika, halafu labda Asia. Asia mpaka inabidi wakati fulani mechi za kufuzu mwisho wacheze na mshindi kutoka Marekani Kusini, Oceania.
Naam.
Kwa nini? Kule Europa angeenda akamega tu akawapunguzia na akagawa huku kwingine.
Punguza. Ama sasa hivi leo wanaongeza, wasiwaongezee ama waongezee moja tu.
Kule. Lakini kule bado hajasawazisha.
Ramabula niko ndani kabisa kusema jina Zilizala viwanjani, a wonderful show I have ever seen. Amar Hassan, shukran sana kwa ujumbe wako. Zilizala Abula Ahmed ni Elkana nikiwa Emuhaya natazama pamoja na bibi yangu Alice, proud that where was a Chelsea player. Shabiki aseme hata ni mchezaji wa Afrika. Nzuri ni kuwa habari za spoti tunazipata kwa utendeti, ila baya ni ushuru kupandishwa kwa asilimia 35 kama alivyosema mwenzangu, na KTN kukosa kuonesha live matches like before. Tunawaahidi kuwa michuano ya dimba la klabu bingwa barani Ulaya mwaka ujao mwakani
Kwanza hatua ya 16 bora hata Europa.
16 bora, na bila shaka tutakuwa tukileta kwa hiyo kaa ange tu mtazamaji, tulikosa mwaka huu lakini tunajua bila shaka kuanzia mwezi Februari UEFA Champions League itakuwa moja kwa moja katika runinga KTN Home. Pongezi kwa Alexis, alisaidia Arsenal jana. Shukran sana. Jumbe ni nyingi sana. Tupumzike kidogo hivi sasa, tarejea baada ya muda usiokuwa mrefu na taarifa zaidi. Lakini kwanza hebu tuangalie kwa haraka haraka wana michezo ambao wamezaliwa siku kama leo ni kina nani, wengine tayari wamestaafu na kuchukua kazi nyingine katika nyanja za spoti. Wa kwanza ni mchezaji tenisi kutoka Japan, Kei Nishikori. Alizaliwa nchi ya Japan mwaka 1989 na ni mchezaji ambaye ametia fora si katika nchi ya Japan pekee bali katika bara Asia lote kwa uzima, kwa yote kwa ujumla, akizoa mataji 11 katika mchezo wa tenisi. Mwingine ni Higginbotham Dani, huyu ni saini mtangazaji wa soka katika ligi kuu nchini Uingereza, lakini alikuwa mchezaji akichezea klabu ya Manchester United ambako alizaliwa alipokuwa mdogo, akaichezea timu hiyo na kuchezea timu mbalimbali kama vile Derby County nchini Uingereza, lakini hivi sasa ni mtangazaji wa soka nchini Uingereza. Mwingine ni Brian Hill, alizaliwa mnamo mwaka 1982, ni miongoni mwa wachezaji ambao kidogo ana changamoto za maumbile, lakini ameshamiri hasa katika mashindano ya Olimpiki na kuzoa nishani 5 za dhahabu, 3 za fedha na 3 za shaba.